Along lilo 14 supu. Sasa pale hivyo Pastor Owuor amechachisha. Mungu ametumia Pastor Owuor text message. Unaona Mungu ana type, God is typing, God is typing.
Anaandika, anaandika ujumbe.
He's writing text.
Yes, the message says, hey, mtu yangu. Sasa inakuwa aje tena Mungu ako na smartphone? Alafu Geoffrey Mosiria imemuuma.
Yaani mtu na akili zako uko kwa kanisa, alafu pastor anakuja anakuambia ati alipokea ujumbe kutoka kwa Mungu, anawasomea kutoka kwa simu ati amepokea message kutoka kwa Mungu. Yaani hata ukuwe mjinga aje, hata ukuwe kama umerogwa ama mwenye alikuroga alikufa, yaani unaamini?
Geoffrey Mosiria amereact mbio haraka faster ski. Yeye kwa watu wote kwanza hii Kenya, yeye kwanza hii kitu ndio nikaa imemuuma sana. Si Mosiria peke yake, kuna bado mse fulani Terence Creative. Yeye pia amechachishia se. Terence Creative yeye sasa ni kama father figure, anakuwaga kama father figure. Ukiangalia hata content zake ana acting kama mzae mzae fulani hivi. Ukiangalia tu, ukimwangalia tu unaona tu ni father figure. Sasa yeye recently amekuwa akiguzia guzia vitu spiritual. Unaona, in fact yeye ndo content creator mmoja mwenye naonaga anaongelea vitu spiritual. Apart from ule Mumbi, ule tu ni spiritual wa kawaida nini nini. So Terence anasema hii mambo ya mapasta kufanya mambo yao hii inamuuma sana. Na anasema hata Kanyari aliwahi patikana, lakini bado Wakenya hatusikii, tunaendelea kuchochwa tu na hao mapasta. Hey, so Terence ana dig deep, hii shit imemuuma, yeye na Mosiria hatari. But hata mimi na feel pia hii mambo ya kubebwa ufala tu. Wewe sasa wewe ni kondoo. Unaona? Hii mambo ya kubebwa ufala inafaa iishe, unaona? Tuko generation tuko 2025. Mbona unabebwa ufala unaambiwa, oh, Mungu ameniongelesha, ananiambia niko na message yako. Aje? Aje? Mungu anakuaje? Anakupeaje message yangu niletee? Mbona asinipee mwenyewe direct? Unaona? Sasa mimi pia hiyo story sijapenda kuona Mungu akitype. Unaona? So hii mambo ya kubrainwashiwa na kubebwa ufala ni vitu inafaa tuache. Unaona? Pastor si ati ako na nguvu yako, wewe ndio uko na nguvu yako. Unaona? Hakuna mtu mwenye through yeye ndio utaenda mbinguni, hapana. Ni wewe through wewe mwenyewe ndio utaenda mbinguni. It's simple as that. Hizi vitu zingine msi overthink. Ukiwa na ngori kidogo, oh, pastor niombee. Akuombee nini na wewe unaweza jiombea? Imani yako hiyo tu. Hiyo imani imekutuma kumwambia akuombee, hiyo imani omba nayo. Imani yako itakufanya nini? Itakuponya. Leo ni Sunday, nimeamua kuhubiri. Kwa sababu hii nchi ni yetu, lazima tuongee vitu kama hizo. Sasa tena huyo mtu mwenye anawaambia text message, Mungu anamtumia, alisema dunia itaisha. Haikuisha. Unapata? So tena anatumiwa text message. Maybe hiyo text message sasa anaambiwa dunia tena inaisha next month. Tena nyinyi bado muamini mfanye nini? Hapana, hapana, hapana. Hey. Hey. Hapana. Msibebwe, msibebwe ufala. Tunabebwa ufala na kila mtu, serikali, kanisa, nini, government. Oh, government ndo serikali. Okay. Lakini that thing it should come to an end, mtu yangu. Si ni watu wakubwa, ifai utudanganye. Sisi ni watu tunajua. Na pia mimi nataka kila mtu ajue. Connection yako we na Mungu iko ni wewe ndio uko nayo directly. Hiyo connection haupitii kwa mtu yoyote, haupitii hata kwa Yesu Kristu, haupitii hata kwa nani, haupitii kwa nani, ni wewe.
Direct na Mungu. Hivyo tu. That's the message of Sunday, then mambo yote iendelee. Kila kitu itakuwa fiti. Leo ni siku ngori.